Na taarifa zetu kutoka kisiwa cha Amu ambapo wakazi wa Amu wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la upigaji kura ifikapo Agosti 9.
Naam, katika uchaguzi mkuu uliopita ni zaidi ya wakazi 5,000 pekee kisiwani Amu waliojitokeza kupiga kura licha ya kujisajili kama wapiga kura.
Wa fedha kutoka serikali ya kitaifa, fedha za kaunti ya Lamu imetajwa kuchangiwa na wenyeji wa Lamu, baadhi yao, wengi wao kukosa kushiriki kupiga kura, hali ambayo pelekea serikali ya kitaifa kukosa ama kutofahamu idadi kamili ya wenyeji wa Lamu. Pengine na moja kwa moja tuweza tu kuungana na wanachama wa ODM kaunti ya Lamu ambao wanashinikiza wenyeji kushiriki zoezi la upigaji kura Agosti 9.
Ni hasara, ni hasara kubwa. Lamu ni 6,250 mraba, watu ni 80,000, wanaokupiga kura ni chini ya 60,000.
Kama twataka maendeleo ndani ya Lamu, basi ni lazima tuchague kiongozi ambaye ako na maendeleo, na kiongozi ambaye ana maendeleo ukitaka aweze kupita, basi ni zile kura zetu tuende tukampigie.
Ni mwamko mwingine, lengo lingine. Ile tulitoka kule uhuru wa kwanza tukaingia uhuru wa pili, sasa huu ni uhuru wa tatu, kama vile baba anavyosema.
Ikiwa hamupigi kura, mtakwenda hospitali museme hamna dawa. Serikali inajua ni watu 50,000 ndio walioko Lamu, hawawezi kuleta watu 70,000, na nyinyi mmezikalia, kisha mtasema hakuna dawa. Pigeni kura, kura ni silaha.
Na ni himizo ambalo limeweza kutolewa kwa wenyeji wa Lamu kuona kwamba kila inapofika uchaguzi mkuu kujitokeza na kushiriki kupiga kura, hasa iwapo wamejisajili kama wapigaji kura, kwani ni kupitia kura zao maendeleo yataweza kupatikana Lamu, fedha kuongezeka. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.